Ama hata ukivaa
At least shika shika
utaona tu.
So Moroccan?
Si ati
Moroccan.
No, last time tulikuwa na wewe tukijaribu.
Imagine
Kuna yenye nilijaribu.
Nilikuwa off.
Kuna kama na Moroccan kuna coffee alafu Glycolic ndo nataka.
Glycolic na molasses.
Ndio nataka ya red. Inakaa red.
Ama inakaa orange.
Inanikalisha red. Red.
It's either way.
Red.
Glycolic. Ni wote.
Mane bekte duk jogene.
Na
Madam ikora mane.
Yeah.
Dua hii.
Anaogopa.
Usafi, usafi.
Tuanze na facial ama waxing?
Nini?
Tuanze na yake?
Tunaanza na
Hapana, wewe ndio tunaanza na yeye.
Yo. Okay, tuende.
Ama tufanye tukifanya facial.
Wewe ndo unatufanyia. Facial na
Imagine
Imagine kuna mtu mwingine hapo. Atakuwa
si moja. Mbona anashikwa na mwingine?
Okay.
Anishike.
Hapana, nitangoja basi kama anakushika.
Okay, mshike.
Imagine
Ako poa, imagine.
Utapenda.
Lakini si unajua mimi siwezi kuacha niende kwa mtu mwingine.
Utapenda.
You love it.
No, wa facial.
Facial, scrub. Yes, mnaweza scrub huko pamoja. But facial, sasa mtaenda kila kitu.
Ndio Ndio hiyo nasema tuende tuanze na nini?
Na waxing.
Scrub. Hapana, Scrub ni wote wawili.
Scrub. And then
alafu tu scrub, alafu tukuje nikikufanyia facial nikufanyia wax.
Okay. Twende basi. Mimi niko ready.
Sasa acha tupange basi.
Comment section mnasema aje? Naona tu comment section naumbwa sisi. Aki niko njaa.
Bella,
Niko iko na tudogo.
Okay,
Nimesweat. Ni aki Ningedu.
Umeshave?
Pole. Nimesema.
Nitakwambia leo Brazilian ni 2K. Usiseme hakuna discount. Unasikia leo? Leo Unasikia?
Umesikia?
Leo Brazilian 2K.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nzuri si analala njaa kwa kijiji.
Hi. Hujamiss kuniona uchi. Japo sasa niko.
Sasa
Nakumiss. So,
Melody, karibuni.
Tufanye Moroccan ama? Last time tulifanya
Last siku.
Koloni unblock. Mimi nilikublock wapi? Kaa huko. Sikuhitaji.
Si unajua mimi nakuachangu ukeep record, I swear to God. So, but facial unakumbuka ni tunafanyanga sawa?
Nifanye vipi?
Ama kuna kitu naweza nini better?
Unajua tulikuwa tunaenda break. Yetu tunafanyia
Invaders invading my plot.
Unajua ni
Past nothing.
Kama venye umetengeneza uso. Look at my face. Like, sasa
Mbona na maziwa?
Ni
I'm one destroyer.
Leo
Invading.
alafu tudu next tudili na ngozi ndani ndio tu.
But pia unafanyanga ile ya side.
Unashukanga vitu zinaanguka.
Na navaanga wig.
Ina kusanga
Ndo hiyo. Wacha kuvaa wigi, nipange wigi shuka.
Ama Hata ukivaa.
At least shika shika.
Utaona tu.
So Moroccan
Si ati niko ndani.
Sawa.
No, last time tulikuwa na wewe tukijaribu.
Imagine
Si wewe. Kuna yenye nilijaribu.
nilikuwa off.
Kuna kama na Moroccan kuna coffee alafu
Glycolic na molada.
Like
glycolic ndo nataka.
ndio nataka ya red. Inakaa red.
Ama inakaa orange.
Hebu sema inakaa red. Hizo anafanyaga it's either way.
Inanikalisha red, red, red.
Fanya hivyo.
Glycolic. Ni wote.
Hiyo ni
Mane Victor dhi kuchokene.
na
Wacha mikora maji.
Yeah.
Dua hii.
Anaogopa.
Usafi, usafi.
Tuanze na facial ama waxing?
nini?
Tunaanza na tuanze na yake?
Tunaanza na wax.
Hapana, wewe ndio tunaanza na yeye.
Yo. Okay, tuende.
Ama tufanye tukifanya facial.
Tuone watufanyia. Facial na
Imagine
Imagine kuna mtu mwingine hapa atakuwa tu poa.
si moja. Mbona anashikwa na mwingine?
Okay.
Anishike.
Hapana, nitangoja basi kama anakushika.
Ah, okay, mshike.
Imagine
Ako poa, imagine.
utapenda.
Lakini si unajua mimi siwezi kuacha niende kwa mtu mwingine.
Utapenda.
You love it.
Wa facial
Facial, scrub.
Kila atakwambia
Yes, mnaweza scrub huko pamoja, but facial sasa mtaenda kila
ndio hiyo nasema tuende tuanze na nini?
Na waxing.
Scrub. Hapana, scrub ni wote wawili.
Scrub. And then
Alafu tu scrub, alafu tukuje nikikufanyia facial na kufanya wax.
okay. Twende basi, mimi niko ready.
Sasa acha tupange basi.
Comment section mnasema aje?
Wax.
Naona tu comment section umbwa sisi. Aki niko njaa.
Bella, uko na hapo tuko na tunywele.
Kitu cha
Niko iko na tudogo.
okay,
Nimesweat.
Ni aki
umeshave?
ningedu. Pole. Kidogo. Nimesema.
Nitakunini nitakwambia
Utaniambia.
leo Brazilian ni 2K. Usiseme hakuna discount. Unasikia leo? Leo unasikia leo Brazilian 2K.
Umesikia?
Umesema unasikia njaa, uitishe food.
Pesa ni
Nasikia njaa. Unasikia njaa? Ama tuitishe
19 plus 14.
Sawa, acha tuanze kwanza na nini?
Goro pesa 33,000.
Kuosha and then tukifika kwa nini tuitishe food.
Anauri 33,000. Eh, bwana kijana ni mkora.
Ni hata mnaweza
Sawa, na kutumia.
Chakula gani unaweza recommend?
Sio chakula yangu? Tuko na chembe ni kuni.
Mlete ugali na omena.
Niletee ugali na omena, sawa? Eh, jaber in ng'ato?
Yenye na meza yenye na nyama.
Onge shida, ibo makini.
Yenye na nyama.
Koloko wapi niko kwa nini? Niko kwa garage.
Kama ni maharagwe.
Ah, hapana.
Maharagwe na chakula.
Tuitishe one day.
Hapana.
Hiyo hiyo unatuletea hapo 150. Lakini tamu.
Maharagwe na chapo.
Ama ni tamu.
Pilau.
Ama kidogo.
Biriani.
Hapana, wapeni.
Maybe chini pale.
Ugali maini.
Au hapo.
Nakumbuka huko kwenye church.
Ugali pork. Eh? Ugali na pork.
I think ni hapo tu.
Koloko wapi? Wapi kitu gani?
Okay. I will eat that.
Ugali pork. Na wewe ni ugali ya.
Victor ni mkora bo. Oh, 33,000.
Odhi keto
Ni mkora? Donge?
Odhi keto bushes katedo.
Donge zikiwa zote hivyo. Alafu wakati ni oil.
Kuna zile hiyo
Hi.
Hi.
Tunipe kinywele.
Mimi si ulimi man. Hiyo lip.
Tena kwa crazy man.
Ai.
Ama abiro ng'ope. Umeumia?
Yeah.
Haya. Mimi sikushika hivi.
Eh. Wa.
Unakamu hivi?
Ingine Victor simu. Si nitakukall. Wacha kwanza niwekewe hizi vitu kwa malizi.
Hizi ni namba, hizi ni namba mani.
Na pilipili.
Na siku hizi unashindanga tu nje.
Acha nimpigie.
Ah, mimi si umejua mimi ni mtu bana, niko na shughuli mingi. Kama saa hii nimekuja kuwekewa bushes kwa gari.
Unawekewa kwa namba gani hii ya 03 ama?
And they are very expensive for your information. Very.
Internet. Hey, chukua.
E03. Where copy.
Nayo. Mko na net?
Nisaidie nao tafadhali.
Kolo sema utengenezewe gari. Guys, nice. Let me show you something. Hold on. Let me show you something. Let me show. Nyinyi mnafikirianga mimi ni nyinyi. Nataka muone kitu tunafanya hapa. Nataka kutumia Victor Ochieng pesa tu ya kununua material, sawa? How much is this?
Nitumie pia mimi.
Elfu predict hiki kuna.
3 mara nyingi zero mara.
How much is this? Wo hata wataona. Niweke big screen.
Ah,
Ni kweli.
Bwana, talk to your equals.
Hebu songesha kamera nyuma.
Haiwezi onekana.
10,000.
At 10,000. 10,000 ni bushes and it's a note.
100,000.
Aya.
Ama
How much is this one?
Kare wach min dhi kumidhiye. Gora kamtani gora tugo nang'o?
ikionekana ni kuweka big screen.
Yeah.
Dhi na nyisi ni kik icham matunda.
The fuck?
Kolo anataka pesa za garage. See guys, mimi nikitaka pesa Spirit anaitumia. Na nikiwa na pesa mimi mwenyewe naweza mtumia.
Leo chunya kijana.
Mimi sijui kuweka hizo vitu.
Alo ira o. Picha na kuda ka.
Sasa niweke pin. Ngoja kidogo.
Yo, tunaenda kusikia fiti. Aki ungekuja oh.
Again TikTok ni jipara gani afu.
Omondi.
Ma najua.
Omondi. Omondi.
Ndio hapa nimemtumia. Guys, ndio nimeshamtumia. How much is this?
Utahitaji break.
Umbo, hebu niweke moderator.
Coke, Coke, Coke baridi.
Alafu kuja na
Mama jito.
Na juice, mango juice. Omondi.
Haitaonekana.
Omondi.
Kura penye kura kasi ma odo odo odo
Mwenye tu lele.
leba gani? Wana hati uno. Na nasema alikupea pesa. Nilimtumia 45,000 alikupea. Umoja nilipa 45,000 hapa ile siku. Akaenda akakunywa Al Capone yote.
Ile siku alienda alipona huko ni
Si alikuwa Al Capone. Si ni pesa yangu alikuwa anakunywa. Nimlipa 45,200. Ni pesa yangu alikuwa anakunywa.
Omondi.
Si ni mkora hawezi kulipa.
Si unisikize kwanza.
Yes, sweetheart.
Tungekuwa hapa sisi tungekulana kwa spa. Watu wanalauiwa kukulana kwa spa.
Mama ako na nyege. Tutakulana tu.
Ai. Hata wangejua. Unaona ile time tuko huko kwa sauna. Kwa joto.
Unatoka hapo ukiwa umesweat mpaka meno.
Ai, lakini hata iwezi simama.
Hiyo joto.
Yo! What? Lakini mimi napenda vitu crazy crazy kama hizo, naweza jaribu siku moja. Nilianza kupaka ile mafuta mliniuzia nikaanza kuwa white. Nikaacha ile ya juu mweupe.
Atukaanza kuwa white.
Nikaacha nimezeeka.
Corona spirit wedding. Nyinyi mumwaiona millionaires wakifanya hizo wedding za takataka. Si ni wale chokora.
Takataka.
Ni wale chokora zinaokotwa.
Yetu tukioana tunaoana the real one. Si hizi vitu za TikTok, the fuck.
Wewe mwana millionaire anafanya wedding za hizi upuzi. Niko na bi ai my lovely wedding chichi.
Bali jana pia ataje Kiswahili.
Maka onge. Maka useless maka bwana we rach bwana. Atumaye na hiyo akili yote niko nayo. Niko rabia achungi camera live sijui ya mali safi sijui ni nani. Ai mimi labda oh mbwa we rach bwana.
Nimeona Tanisha.
Wale wamekosa vitu za kufanya na pesa.
Yene.
Hiyo na Victor inaleta clarity Ochieng ni mamake.
Si kuna kuwa na ile inaita jina yake. Macha kiani no sasa
Wacha shughulike.
Haters, hebu chukueni kiti mkae mkunywe. Yo, just
Bwana Kenya ni godi gima nyoro timo nyoro gotieno. Bwana abe arachi ground. An golo an. Arach.
Ne wane live with
yes. Super personal, alafu broki broki. Kana kupiga sabu. Maji naamka tu. Omondi, acha nitukana watu wako kidogo.
Enye makuli. Kanyaga, kanyaga singo, kanyaga singo.
Imagine nimeamka tu hivi, nimeamka saa 6. Sasa ni saa ngapi?
Kanyaga singo, kanyaga singo.
Nasema tu let me just go to spa, and Alafu kwa hapo unani address una akili wewe?
Kanyaga singo, waambie they stay guided.
Una akili? The fuck? Hey. Mi naenda Omondi atuachane. Si ati nyinyi mkisema. Tukipatana mlikuwa the fuck? Hapo unanitukana juu ya mtu hata kujui.
Yawe.
Omera kanyaga singo, kanyaga singo.
Kai, lakini watu wana nini wako wana hate na wa nini wakujui the fuck?
Kanyaga singo, mimi nakusupport mpaka utusi kila mtu.
Mi hata hebu nichome. Yo,
Itatu ile song ni?
Yes, unatangu wapi?
Ndio moyo kapedo.
afu uko hapa unaniwatch. Afu una hate.
Bas.
Si uende tu ulale. Enda ukakunye hata.
Ya 24 ayo no.
Kama una kitu cha kufanya enda kwa choo kunye. Kai. Afu mimi hata sitambui, mimi hata sikujui like the fuck. That is so good man.
Jezi za World Cup zishatoka, buy Omondi.
Na World Cup umejua zinachezwa 4 am, 5 am asubuhi, 6.
Bana, sasa wale wako
Msamba ananiita ananiitia nini?
Umejua ni US.
pia bibi yako nini demu wako akubai jezi.
Haoni niko na bwanangu. Mazimu.
Hujakuja tangaza TikTok. Hata hiyo
Enda ukunye, like enda
jezi ya South Korea ni mimi nilibuy.
hata tu kwa choo ukanwe ni msichana.
Nataka kununua kesho bwana. Kesho bwana inakaa vizuri.
Nauza kuma mni promote. Nauza pesa ngapi?
Yaani kitu imenishtua ni
Nifungie ya 50.
fundi mwenye amekuja nimekuja nitengenezee gari amevaa vizuri kuniliko.
You deserve outfit.
Ona viatu.
Ile viatu ya mechanic. Mnaona?
Yaani
Mnaona?
Naonyesha mkienda kutembea.
mechanic ako na viatu, mechanic ako na viatu expensive kuniliko.
Mnaona viatu mechanic anafanya nao kazi? Unaona?
Hashtag hi.
Hebu niache viatu nataka kuvaa leo usiku.
Nimekwambia unifungie ya 50.
Down girigibe no nori miground tinde wera wera.
Hii chalo se
Fame no ito utiyo gi fame marach ong'otho nyi Kisumu koro akakuwa useless. Na venye huyu kijana mwenyewe alikuwa ameanza vizuri.
Outfit. Hi.
Zinauza kuma mnipromote. Huyu mtu ni promote aje?
Nimekwambia unifungie ya 50.
Huyu mtu ana promote nini?
kitu itakana na
Naonyesha. Hebu muenjoy hii TikTok juu niko na siku mbili naenda kuidelete. Leo na kesho. Mtu mmoja tu anaweza niambia nisimame nisimame. Naweza kunywa?
Yeah, hi.
Wewe sasa, yes. The fuck? Kwani inanisaidia? Kwani nanilisha ni the fuck?
Yeah, I think face yako inakaa familiar. Niko poa. Yeah, I saw your message.
Kujani muone Geoffrey.
So, sita big.
That is a man alive now. You will never do that. Ready?
Yeah, they called both of them. Yeah. But no, I didn't see any problem.
Na yeye?
Yeah.
Nimepora kidogo, niko live TikTok.
Ah, na hujaniambia.
Nimekuambia saa hii. Ngoja kuona. Kuja kuone. Kuja. Huu ndo uninyoa. Ndo moriuni. Acha nikaoga shit. Ndo hii outfit umeona.
Boma Kisumu. You look good, you look sexy manze. You look mwah, mwah, mwah. Yeah.
Nika si ndio?
Mwah.
Eh? Sawa. Acha ni change. What? What? Wee! Naogopa. What happened?
Mnanishtua.
If the feeling's gonna end, I need you to love me well. I wake up from the nightmares, tell me I'm alright. I just need your arms to hold me when I cry, because I'm like you. Don't you know
Wewe hajapigia rent gani motherfucker nyinyi?
I'm saying just
Bado watu lipa rent.
I can hide the pain if you don't look in light, because I'm only human like you. Don't you know I'm only human, I'm human like you.
Yes, nilikuwa nime simu.
Nilikuwa na kuchaji Ushatoka.
No, nimeingia guy alafu nione.
Ni sawa. Na huko sasa utaingia je?
Hii ni nini? Hawa watoto wananipima. Ndio hii ni suruali. Yo. Si bwana, ana wananipima tunavaa hizo kama. Acheka kama ya pot. Siwezi, nitatolewa hapa. Ouch. Nataka nibaniwe, si ndio? Even though na nini? Bwana yenu ameenda? Tu, ameenda, sijui ameenda wapi. Mimi simrudishi.
I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about the day. You
Kwa Dorena. Yenyewe ni kamalaya. Mimi naye ni kamalaya. Mi nikufe, nini yangu inabaki inakulwa na mchwa nini? Peana. Si hata nyinyi. Kuna nyege. Nipe Omondi walai.
Niko na kutu, niko na miezi. Kutoka uniache miezi ngapi? Hebu ni up. Sikuoni uko wapi? Sawa.
To jok monyiewo jipa niwach nang'o?
Jajipe
We, kuna mtu ananiambia hapa ati Collo you have failed us. It is the same way your mother has failed in the village. Sawa.
Unasema nini?
Kuna ng'ombe ananiambia ati Collo you have failed us. It is the same way the mothers failed in the village.
Hata yeye mwenyewe alikuja na nini cha bahati mbaya tu ni kondomu ilipasuka.
Tuende live nipige video call.
Kondise ya babake ilipasuka, mtoto wa kondomu anaongea nini huyu?
Tuende live nipige video call. Otherwise, hawa
Sawa, sawa. Sawa.
Haya.
Bye watu, bye. Amesema. Sawa, bye.
Haya. Wao ndio wameunguza maini ya Peter Kioi. Si. Come here, come, come.
Okay, Let me ask you, Omondi, let me ask you, have you ever seen me one day holding JD to Kioi's mouth? Akunywe.
Akina Roch. No, me, I am just saying because I used to see you sending him a lot of money. Bulk and bulk and bulk of thousands and hundreds.
I did. I did. And I do. And I always do that. Hata wewe pesa yenye huwa nakutumia, si ni wewe unaamua venye utaitumia. Unatumia akili mtu wangu.
Wewe tumia pesa usipesa unajua watu nafikiri anatumia pesa ya maana. Hebu itumie pesa kwanza. You can't talk about money and you know I'm very
Ulisema ati the only money nilikupea ni 70K. Shame on you.
Lakini nikuulize nikuhesabie. Si tumia hiyo 70K. I swear nitakusifu, nitajiita Base TV the second. Ah, we the youngest.
Unajua mi na wewe hatuwezi kosana, hiyo nayo ni ngumu.
Lakini mimi kazi yangu ni ngumu wake. So what do you say now? Peter Kioi is going to rehabilitation.
Kukosana na wewe.
Peter Kioi is going to rehab.
Yeah, which is good.
Where uko? Do you think he will go to rehab? Do you think? Let's start from there.
Well, that's his problem. That's his choice to make. If he wants to go for rehabilitation to better himself, hiyo ni choice yake. Ni mtu mzima. Sasa tutafanya aje? What are we gonna do?
Okay, God giveth and God taketh. To God be the glory. You saw mimi nitasema. Lakini
Unajua, let me tell you, Collins, na unajua huwa tunaongea deeply like mature people. When it comes down to your life, it's the choices that you make. And there are no regrets. The choice I make today, I'm not going to come back and blame anyone. I've made that choice myself. Where am I to blame anyone? I cannot. You cannot blame me for the choices that you make in your life.
So do you believe that ni mbaya but ni sawa tu.
Just ask me questions.
No, ni sawa tu. We are praying for him.
No, just ask. No, ask me questions because you and I talk deeply and people don't even understand and people don't realize.
Me, I pray for him, but me, When enablers are mentioned, you are among the enablers. You are among those who has thrown that boy into a den of alcohol. Truth be told. You are among those people who have thrown Kioi into a den of alcohol.
All right, okay. Okay, I get you. Hata mimi huitwa ajuza shosho, mimi nimekuweka. Am I enabling you not to go to work?
No,
That's your choice. At the end of the day, it is your choice whether you want to go to work or not.
You see, On this issue of Peter Kioi, I am very upset.
Because this was a very vibrant person. This was a very, very, very vocal person, an active minded, a person with an open mindset. I don't understand. I don't understand what happened.
I also don't. You know, I know Peter from the time of Jeff Mwathi, ile Justice for Jeff. Yeah. Him and MC Chris. That's when I got to know them. But those are choices that he has made in his life. We've tried to talk to him. There was a platform actually
Mlikuwa mnambuyia pombe, mlikuwa mnamtumia pombe, pombe, pombe,
No, even before I met you, even before I met you, mi huwa sinunulii mtu pombe, ntakutumia pesa ufanye kenye unataka nayo. How does that concern me? Nikikutumia pesa saa hii udecide kwenda ukadinyane huko Ox ukarombosewe na nini, how does that concern me?
What about he used to drink on camera? Have you at any given circumstance warned him not to drink on camera? Because he used to be very his close friend. In fact, you guys used to be together.
Besides the camera, I have talked to Peter hadi namwambia kunywa hii vitamin B1 for your liver because I could see he was going down.
Wacha nikuambie nani Koro hapa, msitulaumu because sisi ndio tunatumanga do. Ka uko na akili zako ufai kufanya vitu Nikose kufika.
Geoffrey, umefika. Hi Geoffrey.
Hi baby.
Hi sweetie.
So wacha nikuambie Koro, nikikutumianga pesa unaendaka kukunywa, si unaendaka unajipanga.
Ah, si unafaa uniambie Kolo.
Wacha nikuambie kwa Peter Kioi si ati ni therapy anataka hiyo, labda ni ya ujinga, bado huko ataenda kutandika mawasi mwenzake.
Sasa hapo sasa.
Mark my words. Ni watu tu TikTok wanaona tu, si mi najua hakuna therapy iko huko ati sijui nini ati anaenda kurudia hapo because ya ujinga ya TikTok. Lazima ufanye kitu uonyeshe TikTok kitu inafanya. Peter Kioi ni yeye akikalisha.
By the way.
Wacha nikwambie nini imemfanyikia. Ni hamkujua. Najua ni best yangu but ururu. Mimi ndio mwingine natakiwa rehab. So because
Ebu Geoffrey, kabla niongee, Collins, sikiza.
Ngojea nani kidogo.
Mwenye ananitusi hapa, give me permission to mute them or block them.
Unaona Koro
Kuna mtu amekutusi guys, stop abusing baby. Mnataka nilale njaa ama?
Yeah, because we are having a very serious conversation here.
Urudumie.
Huyu anajiita sijui ano ajusa ajusa mpararo. Ngoja kwanza nikupeleke Shakahola ndio ujue mi ni nani.
Ajusa mpararo nini? Kwani hamuna chills bana? Hamuna chills, ajusa mpararo ndio gani hizo?
Alafu sasa wacha niwaambie. Koro, wacha nikuambie. Peter Kioi wenye wanampeleka ni wenyewe ni walevi. Nimeona huyo demu anamdrive na ulevi zake. Halafu niambie ati Peter Kioi anaenda rehab.
Hata huyo
Seriously, na mlevi ndiye amembeba.
Lakini mimi kitu yenye nimelea TikTok ni design marafiki wanakuondoka ukiwa na shida.
Alafu huyo kijana akakuja akafunga live. Peter Kioi ametuonyesha anataka kujirusa, uongo tupu. Hakuna kujirusa, alikuwa anajirusa hapo. Peter Kioi ni ile pesa ya Janet alikuranga na ule kilema mwenye alikufa.
So
Mama saa moja ndio zimegeuka.
Okay.
Geoffrey, acha zako.
Hey, Victor.
Mnakumbuka?
Geoffrey, acha zako.
Ah, hii ni ukweli, kwa nini mtakange ukweli yangu?
But me, what I know, I pray that God amsaidie Kioi, lakini 1000% I am very confident that ni karma inadili na Kioi. Si pombe, ni karma.
Kabisa. Unaona hiyo Kuenda kukura nani Janet mpaka achikute kwa Kemboi huko Saudi Arabia. Ilikuwa rahisi? Hiyo ni karema ya kwanza. Ya pili, kutuonyesha mwili yenye sio yake mochari. Ya tatu, kutuonyesha ule kijana anaomba kabisa usaidizi na yeye anakufa na kansa na akakufa. Sasa mkuja hapa mwanze kujifanya TikTok.
Hiyo goja, Hiyo kijana ya kansa pesa iliendanga aje?
Chipetakio yalimesa tukiona na hakuna kitu tulizifanya. Si alisimesa tukiona, mimi nilikuwa nawadanganya. Alisimesa hapa mpaka mimi nikastuka.
Pesa.
Hey, kumbe hii TikTok mtu unaweza ibia mtu, unaweza kula pesa ya mtu na hakuna watu wanaweza kuongea.
Let me tell you, Geoffrey, you know what?
Mi sasa naona
Peter is my very good friend, but vitu vitu zenye unasema zingine ni ukweli.
I know, hata mimi ni friend yangu.
Karma, let me tell you, what goes around comes back around.
Yeah. Mi nawaambia usiwahi fanyia kitu mtu vibaya.
Ukitenda mema unajitendea wewe mwenyewe, ukitenda mabaya itakurudia. I understand that.
Alafu koro watu wakiwajifundishe best watu wajifundishe hivi TikTok. Huwezi kufanyia mtu mabaya. Mungu, I think nimegundua Mungu hawezi kupeleka mbali, anakupea time tu kidogo. Hiyo ndio kitu nimegundua. Alafu usiongoje wewe umeipewa pesa zenye kusaidia kwa hii TikTok, zinakusunguza unakaa kama pusi. Hey, mi siwezi, mi nawaambia kweli. Hey, hii karma hii yenye nimejionea hii TikTok it's not easy. Sasa hiyo ona karibu achiruse kutoka kwa gari tukiwa live, na mwenye anamwendesha ni mlevi mwenzake, anaweza mutupa huko kwa forest. Ai,
Lakini mimi aki I'm really praying for him. Aki, I'm very disappointed with what has happened to my good brother Peter.
No, and you know what?
nani, wacha nikuambie Best TV, wacha niwaambie vile kitu hamjui. Unaona huyu Peter alikuwa mgonjwa chini ya maji, nilikuwa nampeleka hospitali namrudisha analala kwa ukali, nikatuma Siro from Germany. Siro akaenda akamchukua, akaniambia Geoffrey, huyu chali huyu naye yake hapana, asikii.
But also Geoffrey, tusisahau kazi nzuri Peter amefanya. Amefanya kazi nzuri sana kwa TikTok Kenya. He has done a lot of good work.
Niliwaambia hii TikTok unajifanyanga mzuri.
A lot of good work. You know what? Anafaa akae chini, aketi chini na Mungu wake, waongee na Mungu because kuna mazuri yake na hatutaisahau, lakini kuna side ingine ubaya wake.
Mi alafu mi wacha niongee. Unaona huyu koromu yana wote miguu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.